Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho hiki ni kitu ambacho amekifanya na huyu hapa si mwingine bali ni Aslay. Aslay bwana, unafahamu kwamba ni kwa muda mrefu sana aisee amekuwa yuko nje ya game ya Bongo Flava, na hivi karibuni bwana ni kwamba alitangaza kurudi na hatimaye ameamua aachie, kwanza kabisa ameamua aachie single mbili, lakini pia still ametangaza pia kuachia album hivi karibuni akiwa chini ya usimamizi wa lebo mbili kubwa hapa Afrika ambayo ni Rockstar na pia vile vile Sony Music. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana kwa Aslay ni kwamba amefanya kazi mbili. Kazi moja inafahamika kwa jina la Moza ambayo ni jina la mama yake mzazi na binti yake pia anamuita Moza, lakini pia vile vile ngoma nyingine inaitwa Follow Me ambapo humo ndani bwana amemshirikisha mkali kutoka hapa hapa Bongo, anakwenda kwa jina la Harmonize Konde Boy. Sasa katika hii release ya hizi ngoma mbili ambazo Aslay anakuja nazo ni kwamba Aslay amejielezea kiundani kwamba kwa nini alikuwa nje ya game na alikuwa ametarget kitu gani na sasa hivi amejipanga vipi kwa ajili ya kutake over the game once again, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Aslay bwana tokea alivyoachiaga, ni mmoja kati ya wasanii ambao walivunja rekodi, aliachiaga ngoma ambayo kiukweli aliachiaga ngoma takriban kama ngoma sita hivi au nne kama sikosei, na zote zilikuwa ni trending, zote zilikuwa ni hit song, kitu ambacho hakijawahi kutokeaga kwamba msanii akaachia ngoma nyingi kwa wakati mmoja na zote zikawa ni hit song. So Aslay bwana amefanya hivyo na ngoma zake kiukweli zimekuwa ni balaa zito, na tokea atoe ngoma hizo kidogo tukaona kidogo akawa amepunguza spidi au amepunguza ufanisi na ubora wa kazi zake, lakini hivi karibuni alikuwa yuko kimya na ameamua kurudi sasa, na ameelezea vitu vingi sana kuhusiana na hiyo kupitia kurasa wake wa Instagram. Amewa notify au ameannounce kwa mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu kwamba nini kinakuja na nini wategemee kutoka kwake. Lakini pia vile vile katika collab ambayo ameifanya na Harmonize, Aslay amefunguka mambo mazito kweli kweli kuhusiana na Harmonize. So kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho ili upate full detail kuhusiana na hili swala la ujio wa Aslay kwa mara nyingine tena katika game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava. Sasa Aslay aliandika kwanza kabisa posti ya kwanza kabisa ile ambayo ameannounce kwamba anarudi katika game na anakuja na kazi mpya kadhaa ni hii hapa. Aliandika kwamba ni muda mrefu umepita, mengi yamezungumzwa, lakini sasa ni wakati sahihi wa mimi kuzungumza. Subscribe kwenye channel yangu ya YouTube, nitaelezea kila kitu. Na pia vile vile ameeleza hapa kwamba nimekuandalia majibu na maswali yote uliokuwa ukitaka kuyafahamu kutoka kwangu. Lakini pia akaposti tena kitu kingine akaandika kwamba mimi ni Bongo Flava. Aslay ameandika hivyo kwamba mimi ni Bongo Flava episode 1 mkubwa na mwanae imeweza kuninyoosha au kunionyesha ni jinsi gani nilianza mziki na sasa mimi ni Bongo Flava episode 2 Becoming Aslay, ni kuona ni jinsi gani nilivyofanikiwa kuwa solo artist. Je, unajua kwa nini Yamoto Band ilivunjika? Ni ile story ya Aslay kupoteza flash, na ile story ya Aslay kupoteza flash. Nimezungumza haya yote kwenye episode ya pili. Mambo hayo ni kwamba Aslay bwana anakuja na content kabambe kupitia ukurasa wake wa YouTube akiwa anaelezea mambo mengi sana ambayo yametokea katika safari yake ya mziki mpaka sasa hivi, yani tokea kipindi kile Aslay mkubwa na wanae Yamoto Band na mpaka sasa hivi akiwa kama solo artist. Lakini pia vile vile ameelezea pia kwamba kutakuwa na sehemu ya tatu ambayo ataelezea pia documentary yake ambayo inahusu maisha ya marehemu mama yake na kuzaliwa kwa binti yake ambaye anafahamika kwa jina la Moza. Kama nilivyokuambia kwamba katika nyimbo mbili ambazo Aslay amezitoa, moja inaitwa Follow Me akiwa yuko na Harmonize, lakini nyingine inaitwa Moza. Sasa Moza ni jina la mamake mzazi Aslay, lakini pia vile vile at the same time jina hilo la mamake mzazi Moza, yani Aslay ambayo linaitwa Moza, amempatia pia binti wake kwamba binti yake naye pia anaitwa Moza. So Aslay hapa ameandika kwamba sehemu ya 4 ya episodi yangu inaendelea mtiririko mzuri ambao mengi ambayo yalikuwa sehemu ya maisha yangu hata baada ya kuondokewa na mama yangu mzazi. Wengi walisema nimeanza kuwa mlevi, sitoweza tena kurudi kuwa mimi yule wa zamani. Okay, lakini baada ya hapo kuna kitu kingine tena akaposti Aslay hapa ameandika kwamba bwana, nina uhakika nimeweza kuzungumza na kuwafahamisha mashabiki zangu Kile walichokuwa wakitamani kujua kuhusiana na mimi. Ukweli ni kuwa sio rahisi kujibu au kuongelea kila kitu, ila nina imani nimeweza kuongelea angalau theluthi, nusu ama robo tatu ya kile ambacho mlichotamani kusikia. Sehemu ya tano ya dokumentari yake, yani yeye Aslay, ni kuhusiana na Aslay huyu aliyekuwa na kupitia vingi, sasa amerudi rasmi kwenye mziki. Okay, baada ya hapo bwana ni kwamba Aslay akaintroduce ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Follow Me, ambapo humu ndani bwana ameshirikiana na Harmonize ikiwa chini ya usimamizi wa kampuni hizo ambazo nimekuelezea, ambayo ni Sony pamoja sio tu Sony lakini pia vile vile ni kampuni nyingine ambayo inafahamika kwa jina la Rockstar ambayo ilikuwa zamani ikimsimamia Alikiba na Ommy Dimpoz kutoka hapa Bongo. So watu wengi sana, wasanii wengi sana kiukweli wamekuja kumsupport Aslay kama vile wakina Harmonize, wakina Sudi Boyo, kuna wasanii wengi sana ambao kutoka ndani na nje ya Afrika Mashariki, ndani na nje ya Tanzania, na pia vile vile wakina Young Lunya na wengine wengi akiwemo pia Harmonize, naye pia alikuja hapa akaandika kwamba the king is back, game over, na Aslay akaja akaandika kwamba let's make a history na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu kingine ambacho Aslay amezungumza kuhusiana na kolabo yake yeye na Harmonize ni kwamba Aslay wakati ana introduce hiyo ngoma au ameshare cover photo kupita ambapo au kipindi kile ambapo Aslay alivyoshare tu cover photo ya wimbo huu ambao unafahamika kwa jina la Follow Me akiwa yuko na Harmonize humo ndani, ni kwamba Aslay akaandika kwamba sema umeimba sana, punguza hasira, alafu akaweka pale emoji ya kucheka akamtagi Harmonize. Yani hapa Aslay amesema kwamba katika hii ngoma ya Follow Me humo ndani bwana Harmonize Konde Boy ameimba kupitiliza mpaka kiasi kwamba Aslay anamwambia Harmonize kwamba apunguze hasira. Na ngoma hii bado haijatoka nadhani mpaka Aslay anasema hivi kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Aslay mwenyewe ni mwimbaji mzuri. Kama amesema kwamba Harmonize humu ndani ameimba mpaka kapitiliza na amemsia apunguze hasira, basi tutakuwa tumeshaanza kupata picha kwamba humu ndani Harmonize atakuwa ameumiza kweli kweli. Na baada ya kuachwa kwa comment hiyo kutoka kwa Aslay ni kwamba Harmonize naye pia akaja akaijibu hapa, akaandika akamtagi pale Aslay, then akaweka emoji pale za kucheka, afu akaandika kwamba shukran bro, all the best, Mungu akutangulie, akaweka pale na emoji ya kopa. So ni kwamba Harmonize bwana yuko sambamba kabisa na Aslay, na watu wengi sana wanafahamu kwamba Aslay bwana alitakiwa, Diamond alikuwa akimuinda Aslay kwa muda mrefu sana kwamba amsaini pale Konde Gang, lakini sorry, Diamond alikuwa akimuinda Aslay ili amsaini pale Wasafi, lakini mambo yakawa tofauti. Na pia vile vile kuna tetesi ambazo zilisambaa kwamba Aslay anatakiwa kusainiwa pale Konde Gang, na zenyewe pia nazo tukaona ziko kimya. So lakini sasa hivi tunaona kuna ukaribu kati ya Aslay na sasa hivi kuna ukaribu kati ya Aslay na Harmonize. So nini kitakuja kutokea next? Ngoja kwanza tusubirie hii ngoma ambayo inafahamika kwa jina hilo la Follow Me kati ya wawili hawa, yani Aslay na Harmonize, and then tutajua nini kitakachofuata. Cha msingi zaidi kwako wewe ni kuwa karibu nasi kwa kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe na pia vile vile weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.